Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Felista, natokea Shinyanga.
Unatokea wapi? Unatokea Shinyanga. Sawa sawa, ni mara yako ngapi kushiriki kwenye jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali?
Hii ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Yeah.
Na wewe ukiwa kama mmoja wa wadau na washiriki wa jukwaa hili, umejisikiaje ikiwa ni mara yako ya kwanza unashiriki katika jukwaa hili?
Nadhani hii ni platform nzuri kwa mashirika ambayo sio ya kiserikali, yanatuleta pamoja Tanzania nzima. Tunapata kwanza kujuana, lakini pia tunatengeneza network nzuri, lakini pia tunajifunza kwa wale walio grow zaidi kama ni mashirika madogo, lakini pia tunaona kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi kwamba tunapata ushiriki mzuri, yani tunajua kabisa tutashirikiana vipi na serikali. Yeah, hiyo ndio kitu kikubwa sana.
Sawa sawa, kwa muda mfupi ambao umepata nafasi ya kushiriki katika jukwaa hili, ni kitu gani ambacho umejifunza kipya kwenye maisha yako?
Kwenye maisha nimejifunza kwamba huwezi kwenda peke yako, ni lazima uende na timu. Kila kitu unachokifanya kwa nguvu ya pamoja kuna mafanikio makubwa. Yes.
Sawa sawa, lakini pia tumemsikiliza Mheshimiwa mbunge ambaye ni Daktari Angela Kairuki amezungumzia swala la mashirika yasiyo ya kiserikali, namna ambavyo yana mchango mkubwa katika serikali. Wewe ukiwa kama mshiriki na mdau wa jukwaa hili la mashirika ambayo sio ya kiserikali, na nyie wito wenu upi kwa serikali na mna lipi la kuiambia serikali ikiwa bado imewapongeza kwa juhudi hizi ambazo zinaendelea kufanyika na mashirika ambayo sio ya kiserikali?
Cha kuambia kwanza serikali iendelee kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa sababu kama walivyosema wenyewe kwamba ni mdau mkubwa wa maendeleo na utawala bora. Kikubwa na pia kwa mashirika ni kuendelea kushirikiana na serikali, kutokuvunja sheria, kuchochea maendeleo, yes, na vitu kama hivyo.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante.